Church Breakfast Exclusive Interview.
Sijaona, sijaona kama wewe Bwana, sijaona kama wewe, sijaona, sijaona kama wewe Bwana.
Oh, safi sana, safi sana. Hakika sijaona kama wewe.
Kabisa kabisa ndugu yangu.
Iko vizuri, niambie ndugu yangu.
Safi kabisa.
Uko sawa kabisa?
Safi, namshukuru Mungu.
Unajua Walter, popote unapoonekana ama unasikika, utasikia hebu nipe kile kitu. Unasema hatari sana. Walter Chilambo yuko ndani ya Church Breakfast leo, tunafahamu mengi kutoka kwake. Vyema sana. Kwanza nikupe hongera kwa ujio wa EP.
Bana, nashukuru sana, namshukuru Mungu sana sana.
Wow, EP kubwa sana, I'm blessed.
Yes, I'm blessed because wote hapa sisi tuko blessed with the blood of Jesus, yeah.
Kabisa kabisa. Mungu ni mwema sana. Na kabla sasa kuja kwa EP, albamu ya Ushuhuda imefanya vizuri na tumeona mapokezi yamekuwa makubwa sana.
sana,
Mitaa ilinena kweli kweli, bajaji zilipendeza, makodi namba, lakini mabango nilikuwa naona mabango sana.
Mabango ya kutosha, mabajaji ni Dar es Salaam nzima.
Ah, aisee, ilipendeza. Sasa wakati bado tunaendelea kushiba zile nyimbo, umekuja na EP, bado tunazisikilizia zile, umekuja na EP ndugu yangu.
Kabisa.
Sawa. Hebu tuitazame hii EP yako sasa.
Naam.
Ni EP ambayo ina jumla ya nyimbo ngapi?
7.
Okay.
Yes.
Katika hizi nyimbo 7, mtazamaji ama msikilizaji ategemee kupata melody moja tu ile tunavyokuwaga tunamsikia Walter, ama kuna madini gani humo ndani?
Hapana, mimi always napenda kuchange.
Oh, yes.
Mimi kila siku napenda kumletea mtu ladha tofauti tofauti, kwa sababu nikikaa sehemu moja, of course ulikuwa unanisikia hivyo hivyo kila siku, of course masikio yako atakuwa anaona kama unasikia wimbo mmoja.
Yeah, ni kweli kabisa.
Yeah, so lazima tuwe tuna change, tunabadilisha ladha ili tupate watu tofauti tofauti, lakini na taste pia tofauti. Pia usiboe watu. Neno la Mungu pia tunapolipeleka, lipeleke kwa uzuri pia, hata mtu anaposikiza na kinamuingia, kwa sababu kiasi kuna unamletea kitu kingine, neno lingine.
Ndio.
Yes, melody zingine, aina ya muziki. Yes.
Tarehe 5 mwezi wa 5 ilitoka.
Kabisa.
Mpaka hivi sasa mapokezi, comments za watu, unaweza kutuambia unaonaje ndugu yangu?
Mapokezi yamekuwa makubwa, yametusurprise wote, na kumbuka hatujapiga kelele zozote.
Oh, yes. Ah, kabisa.
Hatujapiga kelele zozote.
Imedondoka tu yani mtandaoni.
Yes, yani nimeiweka tu pale nikasema jamani leo tunaachia basi.
Oh, yes.
Sijafanya chochote, sijafanya. Yani nafikiri hii ndio exclusive maybe.
Oh, yes.
Kwa sababu sijafanya chochote, lakini namshukuru Mungu, Mungu ndo ambaye anatuandalia njia.
Yeah.
Lakini mapokezi ni makubwa, comment ni nzuri sana, nyimbo zimewagusa watu kitofauti.
Oh, yes.
Na nimewaletea safari hii message pia hata mpaka za mitaani kule ambako tunahangaika.
Okay.
Yes, kwa hiyo imekuwa ni kitu cha tofauti sana.
Sawa, Shwari. I'm blessed.
No wahala.
No wahala.
Success.
Bolingo nayo.
Exactly.
Hatari sana. Hizi zote ni za moto. Mimi kila ninaposikia nasikia wow. Yaani kwa maneno ya Kiingereza yananitoka. Wow. Amazing. Yaani sijaongea Kiswahili hata kidogo.
Yaani huko ni Kiingereza.
Zinatoka. Nataka kujua na mtazamaji pia natamani kufahamu kwa nini kwenye EP yako kuna baadhi ya waimbaji umeamua kuwaweka humo? Kwa nini kwamba Walter usingeimba wimbo wa kwanza hadi wa 7 wewe tu EP? Tuanzie hapo.
Hiyo kwanza ilitokea kwenye Ushuhuda album.
Oh, yes.
Lakini pia nikapata comment nyingi za watu this project wakaniambia bwana Walter, tunatamani ufanye collab na mtu.
Okay.
Lakini mimi tu si kila mtu naweza tu nikafanya. Yani tukafanya tu collab tu, lazima kuwe kuna kitu. Natamani tukifanya collab tupate impact kubwa.
Muhimu sana.
Yani nikifanya collab na mtu basi ikalete matokeo ya maana.
Ndio.
Sio tu kwa sababu tu inabidi nifanye collab na mtu. Collab ni vizuri, lakini sometimes inaweza nikakutoa, sometimes yeah.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo lazima uangalie pia kitu cha kufanya. Kwa safari hii nikaamua niweke at least collab hata mbili.
Oh, yes.
Tuete nione kwanza mashabiki wanasemaje. Nikiona wamependa zaidi, basi zingine zinazo